Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bana, mambo vipi? Ni mwendelezo wa exclusive interview kwenye red carpet ya NachingweaWomenGala. Tuko na madam mwingine ambaye ni mshiriki wa tuzo hizi za NachingweaWomenGala. Madam, mambo vipi?
Poa, niambie.
Kama kawa. Kwa ambao wanatufuatilia this time, kwanza wangetamani wakufahamu.
Niko poa.
Kwanza hongera, kabla tujaendelea, hongera kwa kupendeza. Moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nataka nivisahau.
Asante.
Watu ambao wanatufuatilia wangetamani wakufahamu ni nani kwanza tuko naye hapa.
Mi naitwa Bahati Abduli Mandundu, Almaarufu KitukuuChaMandundu.
Sawa? Ndio.
Niko hapa kama mshiriki Women Gala 2024 kwenye mshereheshaji bora.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza kitendo cha kufika hapa tu mimi napenda kusema ni bahati, kwa sababu kuna wengine ma MC wengine wengi mtaani na Nachingwea ina kata 36, ndugu mtangazaji, lakini kwa nini KitukuuChaMandundu?
Sawa? Ndio, ndio. Yeah. Ndio.
Kwa nini mimi wameniona? Kwa hiyo naweza kusema kwanza nashukuru kwa kuniona mpaka hapa, lakini pili, leo ni siku nzuri, wanawake wengi leo wametoka out, wamepewa ruhusa na waume zao, yaani ruhusa zile kabisa za lili, unaona kabisa hii ruhusa.
Ndio.
Ruhusa niseme ruhusa ni kwamba nimechaguliwa kuwa mshiriki, iko pia kikubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kingine niseme niwapongeze wafanyabiashara wengi sana leo wilaya ya Nachingwea wamefanya biashara, watu wa makeup wamefanya biashara.
Ndio.
Kama ulivyonisifia ndugu mtangazaji, mimi sio mtu wa makeup, lakini for this time leo nimewaka.
Yeah, umewaka.
Yani kwa ajili ya nini?
Umewaka.
Na mimi ngoja nifanye hichi kitu. Kwa hiyo watu wa makeup wamepata hela, mafundi wamepata hela, yani sehemu mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo imekuwa kama fursa. Kwa hiyo Madam Lawama ametengeneza hii kama fursa, sio tu ushindanishi wa kitu fulani.
Ndio, ndio. Madam, kuna ma MC wengi Nachingwea na nje ya Nachingwea ambao hawajibrandi. Hayuko WhatsApp, hayuko Instagram, hayuko Facebook. It means anaichukulia kazi kama local hivi. Unawaambia nini ma MC wa design hiyo kwanza?
Kwanza yani uipende kazi yako.
Ndio.
Mfano mimi leo hii yani siji proud.
Yes.
Unaona waimbaji wengi wa taarabu wananijua, na hata wewe utakuwa shahidi, umeona wananiposti, wa clip ile imetengenezwa kwamba mchango wenu KitukuuChaMandundu wanaona, lakini sio kwamba labda yani hiyo yote ni kwa sababu ya mimi kujibrand.
Ndio, ndio. Ile clip, yeah, of course. Sawa, imetembea sana. Ndio, ndio.
Wanaona status, wanaona Instagram, wanaona kila sehemu ambayo wao wakihitaji mimi kuniona kwa haraka wananiona.
Ndio. Ndio, ndio.
Na mimi kitu ambacho nakiogopa sasa hivi kupoteza simu.
Sawa.
Bora nipoteze vitu vyote, sio maisha, wazazi, mume, simu. Na viheshimu sana hivi vitu.
Okay, sawa. Sasa madam, lakini Madam Lawama Mtonya ni mtu ambaye huwa anatufuatilia sana. Umepata wasaa leo hii kuongea kupitia Shafii TV Online, unamwambia nini Madam Lawama Mtonya katika hizi harakati zake ambazo anazifanya?
Okay. Good. Good, nilikuwa nalisubiri sana swali kama hiyo.
Ndio.
Kwanza nikitaka nimpe ujumbe wa watu huko mtaani, kwa sababu mfano leo tarehe 27 mimi nilikuwa kwenye kigodoro.
Sawa.
Yaani niliona inawezekana huko labda wananchi kula walizonipigia hazijatosha.
Ndio.
Nikosi kote kote nikaenda kutafuta riziki ndo narudi nikaenda saruni.
Sawa. Ndio.
Kwa nataka nimpe ujumbe wa wananchi ambao wa mama wengine ambao wanasema wanamuomba afanye hata angalau shilingi 20,000 au 15.
Ndio.
Yaani bora hata asiweke chakula, waweke chakula kidogo.
Ndio. Sawa.
Watu wengi wanatamani sana kuja na watu wao, yani familia na lakini kiingilio kinapokuwa kikubwa tunajua anajipiga sana. Yaani kiukweli Lawama anafanya kazi nzito sana. Anajipiga sana, anaweka bajeti nyingi sana watu wale, wanywe, wa enjoy muziki, burudani, atoe wasanii mbali, lakini angaangalia na watu wa hali ya wilaya ya Nachingwea.
Ya chini.
Angaangalia kwa jicho lingine, kuna mtu anatamani kuja ana shilingi 15,000. Anaingiaje? Hawezi kufika, deserve kuwepo hapa, lakini anatamani.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku nataka nimpe ujumbe kwamba hajaribu kuangalia mwakani 2025 inshallah panapo majaliwa, afanye tu aseme bwana kwa 10,000 wataka huku, 30 wataka huku. Yaani mtu yeye anataka sasa kwamba mimi nalipa 100,000, 150,000, lakini awafikirie na hao watu ambao wanapata riziki za 10,000, 15,000, wajichange waje kushangilia watu wao.
Sawa sawa. Of course ni ujumbe atakuwa ameupata kwa sababu anatuangalia this time. Madam, kuna kitu kingine ambacho ni tungetamani tukijue Shafii TV. Umepewa nafasi ya kupanga ma MC watatu bora top 3. Namba moja wa kike.
Wa kike wa kiume,
Namba moja utamweka nani?
KitukuuChaMandundu.
Yes, namba moja, namba mbili,
Namba 2 Abiba Sano.
namba tatu.
Namba 3 kuna mtu namheshimu sana, yani mtu ambaye nilikuwa namwona toka niko mdogo, Kulopopele.
Ndio. Okay. Moja kati ya role model wako pia kwenye hii.
Yani ni mtu ambaye amefanya kazi mimi namuona. Si umesema wa kike?
Yes, wa kike.
Amefanya kazi mimi namuona, niko mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye sauti yake haichui. Kwa hiyo nikikwambia namba 1 KitukuuChaMandundu, namba 2 Abiba Sano, namba 3 naweza na sio naweza namweka Kulopopele.
Okay, tubaki hapo hapo kwa Nachingwea. Ma MC watatu wa kiume bora kwako wewe.
Bonjolo.
Wa kwanza namba moja, namba mbili.
Doxy.
Namba tatu.
Namba tatu namweka Mchidaba.
Okay. Sawa. Madam, kwa kumalizia, watazamaji wa Shafii TV wangetamani wafahamu nini kutoka kwa KitukuuChaMandundu, lakini unawaambia nini pia watu ambao wanakosa usiku wa NachingweaWomenGala2024?
Kwanza mimi wanaokosa of course nimewaelewa, hususan wamama ambao nimekwambia nimetoka kwenye kigodoro kwa kufanya kazi, kwamba wengine hela wanasema ni nyingi, lakini naamini lawama ni msikivu sana, ataona namna ya kuwafinya finya au ya kuwaweka sawa ili na wao wafike.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo niwaambie tu wasipende kukosa sehemu kama hizi. Unawaona watu mfano KitukuuChaMandundu amepaka makeup.
Ya kabisa, amepoa, amewaka.
Yaani mimi ni mtu ambaye hata ukinialika event yako naweza nikaja baridi sina makeup, lakini leo kwa nini nina makeup?
Ndio.
Nimeheshimu sana hii siku. Kwa hiyo niwaambie hii ndio siku ya kuzungumza. Kuna elimu watu dawati ya jinsia, kuna elimu mbalimbali zitakwenda kutolea.
Ndio.
Kuna wanamama wananyanyasika kwenye ndoa zao, lakini wanavumilia kwa sababu hawana pa kwenda. Leo watakuja kusikia, sio kwamba huna pa kwenda, unaweza ukafanya ABCD alafu maisha mengine yakaendelea.
Yes. Sasa bana madam, KitukuuChaMandundu ameongea kitu kikubwa na of course ametoa ujumbe kwa Madam CEO wa NachingweaWomenGala. Tulikuwa naye kama ambavyo tumekujuza na tutaendelea kupiga nao story washiriki wengine pia. Madam, asante sana kwa time yako.
Asante, kazi njema.